Ubuheri wa afya na umeshinda vema, na najua kwamba popote unapotazama basi nasema kwamba karibu sana sana sana. Na pia natumai kwamba siku yako inakuendea vyema, ikiwa ni Jumatatu mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, tarehe ikiwa ni tarehe ngapi leo? Ikiwa ni tarehe 2 bwana. Tarehe ngapi? Tarehe 24. Tarehe 24 mwezi wa pili bana. Mbona sahau mzee?
Nimekuangalia sana na
Umeniangalia sana.
Nini miezi inaenda mbio.
Huu kipindi miezi baya tupeleka mbio mbio sana sana sana. So mtazamaji, natumai kwamba unaendelea kutupata vyema kabisa, endelea kuweka miadi pamoja na Akaliba TV, na leo unavyoona kwenye runinga yako bana ya mtandaoni, unapata kwamba leo tunaye mgeni na studio anajulikana kama Kuka Makenji. Atakuwa anaingia ingia, atakuwa anaweza kusemezana na yeye. Kwa hivyo usicheze mbali, usiweke miadi mbali na sisi, tuko hapa tukusemeshe. Nataka mzee, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Nataka ukae straight forward. Hivyo sasa, hivyo ndio sauti watu waipate vizuri. Haya, labda tuanze kwa majina, waambie watazamaji leo umetembea Akaliba TV, umejihisi namna gani? Kwanza kwa wale watu, unajua kuna watu watamaniki tu kufika Akaliba TV, lakini leo una nafasi umefika.
Kwanza leo nahisi ni kama nimekaa paradiso. Kama sijaiona vile inafanana, lakini Naona niko kama paradiso.
Hapo kwa paradiso sasa. Kwa hivyo kwa paradiso huku leo unasikia namna gani?
Yaani akiuliza, yani sijui nilifikaje huku.
Haya, labda kwa majina yako kabisa kamili tuanze, uanzie kuambia watazamaji majina yako kamili, unaitwa nani, unatoka wapi, na kwa wale watu ambao wakufahamu kwanza, twende kazi.
Mimi kwa majina kamili naitwa Kuka Makenji wa Super Radio
pale Nyasi, maeneo ya Nyasi Center. Huko ndiko nyumbani.
Naam. Na labda kuzaliwa kwako, kwa wale watu ambao wanajiuliza umezaliwa wapi, kitu kama hicho.
Sasa mimi nilizaliwa hospitali.
Unajua kuna wengine tulizaliwa nyumbani, kuna wengine tulizaliwa nyumbani.
Pale tu Nyasi, maeneo ya Nyasi.
Kuna wengine tulizaliwa nyumbani, alafu kuna wale tulizaliwa tukaanguka chini bila kwa tukaanguka kwa sahani, tukaanguka kwa godoro.
Mimi najua nilizaliwa hospitali lakini ni pale tu Nyasi.
Kwa hivyo wewe ulizaliwa pale Nyasi.
Ni kwa maeneo ya Nyasi pale Center. Ya, huko ndio nyumbani kabisa.
Na labda tukija katika mada ya mchana leo, maana leo nina mengi ambayo ningependa tuyasimulie, tuyazungumzie, na labda niambie mtazamaji, kwa yule ambaye unatufuatilia kwa sasa, nasema kwamba karibu sana, maana nilikwambia kwamba kila wakati nakuletea kipindi cha talk show. Talk show ni kipindi ambacho kinakupa mazungumzo mengi chungu nzima ambaye labda ungependa kuyafahamu, ambayo unashangaa yalikuwa namna gani, yalifanyika namna gani, tunakuletea hapa na mitambo yetu ya Akaliba TV Talk Show. Nami Papa Collins the presenter ambaye nakuhostia kipindi hiki na kisha kwamba unapenda ama unayafahamu yale ambayo yanajiri. Leo nataka kuzungumzia mambo, kwa nini kina dada wanatoroka, wanakimbia ndoa ha? Katika njia mpengo unapata kwamba unapata leo mtu baada tu ya mwezi mmoja unapata mtu amekukimbia. Leo tunataka kuzungumza naye Kuka Makenji, atakuwa anataka kutuambia yale ambayo yanasababisha kina dada na kina waume. Alafu mimi nitakuwa natetea wanaume, wanaume oye! Wanaume oye, niko nyuma yenu, so msicheze mbaya, niko nyuma yenu, nitakuwa nawaletea. Alafu Kuka Makenji atakuwa anatetea mashi. Wale tumeona vile amekaa mpole, atakuwa anatetea mashi, mimi nitakuwa natetea madume. Tuko pamoja.
Tutawatetea wote tu.
So tuma comment alafu tutakuwa tunasemezana. Kama Kenji, labda katika shughuli zako za hapa na pale unashughulika na nini?
Mimi mwenyewe kazi ninayoifanya ni fundi wa kushona nguo. Yani kwa Kisungu tunaita tailoring.
Tailoring.
Pale maeneo ya Nyasi, na pia mimi ni mtangazaji wa Super Radio. Pale maeneo ya Nyasi Center.
Na hii Super Radio, tunapozungumzia Super Radio, unajua kuna watu, kuna mahali juzi nimekuwa mahali maeneo ya kule Super Radio tu maeneo ya huko kwenu, na nikasikia kwamba kuna watu hawajafikiwa. Ni nini ambacho wanafaa kukifanya ili labda wafikiwe na Super Radio?
Kufikia watu, natumai ile room ambayo tuliweka mtambo wetu hatujaweka stima hadi sasa, na tunatumia tu betri. So hiyo betri inapokuwa moto ikiwa chini, hizo waves haziwezi zikawafikia watu walio mbali. But tukipata stima, natumai itafika mbali mbali kabisa. Yeah.
Na labda kwa ushirikiano wa Super Radio pamoja na Akaliba TV, unaweza ahidi watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ni kipi ambacho za waahidi kutokana na upatano wetu?
Kwa sasa jinsi tuko pamoja hivi, natumai maoni yangu ni kwamba tutafika mbali. Maana sisi si watu wa kubaki tu katika level moja. Tunataka tushikane na tupike hatua ya kusonga mbali kabisa.
Kabisa.
Yeah. Na pia wasikilizaji wanaotutazama ama watazamaji ya kwamba tungali tuna Ongezea vifaa ambavyo tunataka redio yetu ifikie watu, hata tunataka ifike maeneo kama Kitale na maeneo mengine. Yeah.
Labda ni kipi ambacho kinahitajika ili maybe tukaweze ama ikaweze kupanua usikilizaji? Ni nini ambacho kinahitajika haswa sana upande wa kwako, maana wewe ndio umekuwa ukitumia?
Inahitajika sana, tunahitaji vitu kama hasa hata microphone iko chini, tuko tu microphone mbili ambapo tunahitaji zaidi microphone kama nne, na pia tunahitaji kompyuta na tunahitaji pia area yetu tuiboost iende juu ili yule aliye wa mbali pia apate kutupata.
Apate Kupata. Okay, mtazamaji, tunaendelea kusemezana naye, anajulikana kama Kuka Makenji, lakini ana majina yake kamili. Majina yake kamili labda watu ambao wanafikiria ni Kuka Makenji.
Ya Super Radio naitwa Kuka Makenji, mwana munembe mwana muma, na ile tu ya shuleni ama sijui ya upatizo naitwa Samuel Wanjala Wanyama.
Wanjala Wanyama. Na pia Na pia wakumbuke kwamba ni mwimbaji.
Mluya mwenyewe. Mwimbaji wa nyimbo za Injili.
pale YouTube.
Ukienda pale YouTube channel yetu andike tu Samuel Wanjala Wanyama ama Samuel Wanyama, utapata nyimbo zetu pale YouTube.
Asante mtazamaji, nataka hii imekuwa introduction ya kipindi chetu mchana wa leo. Popote ulipo, endelea kutuma comment yako pale chini ukiwa na swali kwa Samuel Wanjala, hakikisha kwamba umedrop pale kwenye comment section, na pia mimi ukiwa na swali kwangu, ama pia utakapokuwa tukiingia katika awamu yetu ya pili, tutakuwa tunaingia katika mada ya siku ya leo, utakuwa unatuambia tu upande wa kwako, unaona namna gani, ni kipi ambacho kinasababisha tu wanadada wanakimbia ndoa ama mwanaume anakata tamaa na ndoa kwa haraka katika kizazi hiki chetu. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda kupiga mdomo ngumzo hapa na Samuel Wanjala ambaye anajulikana kama AKA Kuka Makenji.
Makenji mwana.
Alafu pia kumbuka tutakwenda kupiga Kiluhya kidogo. Je, pia mimi nimebobea katika Kiluhya. Kwa hiyo kwa hii mambo naenda kuyazungumza katika Kiluhya. So mtazamaji wa Akaliba TV, nataka tukijiandaa naye tuingie katika mapumziko tu mafupi ya dakika kama 2 3, alafu tutakapokuwa tukirejea katika awamu yetu ya pili, atakuwa tunaweza kupiga gumzo kuhusiana na mada ambayo nimeguzia guzia tu pale ya kwamba anaenda kuzungumzia ni kipi ambacho kinasababisha tu, kwa mtazamo wako, ni kipi ambacho kinasababisha akina dada na wanaume wa kijenzi kukimbia ndoa. Kuka Makenji. Itakuwa ni vizuri sana.
Hapa ni vizuri sana.
Hapo ni vizuri sana, usiende mbali mtazamaji, itakuwa tunarejea na Kuka Makenji, atakuwa anatupatia, atakuwa tunaendelea kuzungumza na yeye akatuambia ni kipi ambacho anafikiria ni kwamba kinaweza kuwa sababu ya kina dada kukimbia ndoa ama kuingia katika ndoa mwezi mmoja, wiki moja, alafu wanaondoka. So usiende mbali mtazamaji, tunarejea Kuka Makenji. Ambia watu tunarejea mruko.
Okhuyukha. Nimeharibu. Okhukalukha.
Akhukalukha. Hapo kukalukha ndio kuna kazi.
Khuyukha ni ile ya usiku hiyo.
Oh.
Unaelewa?
Oh, khuyukha.
Ambia mke.
Yukha.
Lakini hii khukhalukha.
Mtazamaji, si mimi nimesema, Kuka Makenji amesema. Kwa hiyo tunarejea muda si mrefu, usiende mbali.